Katika somo lililopita tuliangalia Waebrania 2 mstari wa 8, na inasema, kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hakubakiza kitu kisichowekwa chini yake. Lakini mpaka sasa bado hamjaona vitu vyote kutiwa chini yake. Tumejiuliza swali, kwa nini hali hii ipo hivi? Hilo ndio tutakaloangazia kwenye somo hili. Ili kuelewa ujio wa ufalme wa Mungu, unapaswa kuelewa kuna mfalme wa kweli na pia kuna mfalme wa uongo, mfalme bandia. Kupitia uongo na udanganyifu wake hutawala hapa duniani. Mfalme huyu wa uongo ni Shetani. Mfalme wa kweli ni Kristo. Alikabiliana na Shetani jangwani mwanzoni mwa huduma yake duniani. Na hivi ndivyo Shetani alivyomjaribu Yesu walipokutana jangwani. Shetani alimpeleka Yesu kwenye mlima mrefu na kumwonyesha milki zote za dunia na fahari yake yote. Akasema hivi, haya yote nitakupa kama ukiinama na kuniabudu. Ili kuelewa ufalme wa Mungu, unapaswa kuelewa kwamba kuna falme mbili, na falme hizi mbili zipo kwenye mgogoro wa maadili. Shetani ni mfalme wa uongo. Anataka kuabudiwa. Hilo ndo analotaka. Anataka kuabudiwa kama mfalme wa kweli. Shetani anajitahidi zaidi kutawala ulimwengu huu, lakini ni jitihada ya utawala. Yesu mfalme wa kweli alipokuwa kabla ya kwenda msalabani, katika mgogoro huo wa Shetani, mgogoro mkubwa kati yake na Shetani, alisema yafuatayo. Maneno haya yana nguvu. Alisema, sitasema nanyi muda mrefu zaidi, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu anakuja. Alimaanisha Shetani, mtawala wa dunia hii, mfalme wa uongo wa dunia anakuja. Ana nia ya kuchukua maisha yangu. Yesu alilijua hili. Mtawala wa ulimwengu huu anakuja, lakini akasema yeye hana haki juu yangu, kwa maana ulimwengu unapaswa kujua kwamba ninampenda Baba na ninafanya vile vile yale yaliyoniagiza kufanya. Hana madai yoyote juu yangu. Shetani hana madai juu ya Yesu. Yeye ni mfalme wa wafalme. Mfalme bandia hana madai kwake. Kwa kuwa tuna falme hizi mbili zinazokinzana, tunaweza kueleza kwa nini tunaishi katika ulimwengu huu uliojaa uovu, maumivu na mateso. Mambo haya ni matokeo ya uongo wa Shetani. Wote tukiuamini uongo huo na kuufanyia kazi, na haya ndiyo yanakuwa matokeo. Sasa Shetani ni nani? Sitaki kuingia kwa undani katika hili, lakini nadhani ni muhimu kuligusia. Tunaona katika Isaya sura ya 14 baadhi ya taswira na picha kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ambao zinatupa kuelewa Shetani ni nani. Shetani alikuwa malaika. Ni muhimu sana kuelewa kama malaika ameumbwa na Mungu. Yeye ni malaika mkuu, kiongozi wa malaika. Katika Isaya 14 mstari wa 12 hadi 15 tunaona kuwa ilikuwa ni kwa sababu ya kiburi kilichokuwa ndani yake. Ndiyo maana akatupwa chini kutoka mbinguni hadi duniani. Alitamani kuabudiwa kama Mungu na hivyo alimuasi Mungu. Hayo yote yalifanyika kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Wakati Mungu anaumba bustani na kuwaweka Adamu na Hawa bustanini, katika bustani hiyo tayari alikuwepo Shetani kwenye umbo la nyoka. Kusudi lake ni kubomoa na kuharibu vyote ambavyo Mungu amefanya na kiudanganyifu kudai kuwa ni vyake. Ufunuo 12 mstari wa 9 inasema, Shetani audanganyaye ulimwengu wote akatupwa hata chini, na malaika wake wakatupwa pamoja naye. Kwa sababu ya Shetani tunaishi katika ulimwengu wenye falme mbili zinazokinzana. Kuna ufalme wa kweli wa milele na kuna Shetani, mungu bandia, mungu wa asiyedumu wa Shetani. Mungu anaruhusu falme bandia za Shetani kusimama, lakini kwa kipindi kifupi tu. Upi ni uongo mkubwa wa Shetani?
Tukirudi kwenye Mwanzo sura ya 2, kwenye pambano la kwanza kati ya nyoka na Adamu na Hawa, tunaweza kuona uongo huo. Ni uongo ambao shetani huwaambia watu katika kila kizazi tena na tena. Je, ni kweli Mungu alisema msile matunda ya mti wowote bustanini? Shetani anapenda kupinga kile ambacho Mungu anasema ni kweli. Je, ni kweli Mungu alisema? Mwanamke akamwambia nyoka, twaweza kula matunda yote ya miti kwenye bustani, lakini Mungu alisema msiale matunda ya mti wa katikati kwenye bustani, na wala msiaguse, msije mkafa. Hakika hutakufa. Nyoka akamwambia mwanamke, ikipinga moja kwa moja alichosema Mungu, hakika hautakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba mtakapokula macho yenu yatafunuliwa, na hapo ndipo ulipo uongo mkubwa. Mtakuwa kama Mungu. Huo ndio uongo ambao shetani mwenyewe anaamini. Mtakuwa kama Mungu. Huo ndio uongo anawaambia watu tangu zamani. Huhitaji kuamini Mungu, huhitaji kuamini mfalme. Unaweza kuwa mfalme. Unaweza kuyatawala maisha yako. Na leo hii Marekani, uongo huu umetawala katika serikali na viongozi wanaotawala taifa letu. Tunaishi katika taifa linaloamini katika utawala wa ufalme binafsi na mamlaka ya wanadamu. Hiyo ndiyo inachukuliwa kuwa uhalisia. Huo ni uongo ule ule ambao shetani alisema bustanini. Sasa Adamu na Hawa walikula tunda na anguko likatokea. Uharibifu huu umeenea na kuharibu vizazi kwa vizazi. Lakini kuna habari njema. Mungu hakuwaacha wanadamu katika hali ya anguko. Yuko kwenye mpango. Habari njema ni kwamba hakutuacha katika hali ya anguko. Alianzisha mpango maalum wa kurudisha na kurejesha ufalme wake halali kutoka kwa mnyang'anyi huyu na kurejesha kila kitu kilichoharibiwa kupitia anguko. Na sasa tunaanza kuona utukufu na nguvu ya maono haya makuu ya ufalme wa Mungu. Kwa nini ni maono ambayo sio kitu kidogo, isipokuwa ni mabadiliko ya jumla ya dunia? Ni maono ambayo kila kitu kinaathiriwa. Maono ya ulimwengu mzima uliotakaswa kabisa, ukiwa na utukufu wa kutosha wa Mungu. Hayo ni maono makubwa. Yesu alikuja kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, lakini ni habari gani hiyo? Ni hii hapa, na inapatikana katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka 20. Kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae, na kupitia Kristo kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, vitu vya duniani na mbinguni, akisha kufanya amani kwa damu iliyomwagika msalabani. Habari njema ya ufalme wa Mungu ni kwamba Mungu amekuja katika ulimwengu huu ulioanguka, ulimwengu huu uliojaa uongo na udanganyifu, ulimwengu huu uliotawaliwa na Shetani. Amekuja kupatanisha vitu vyote na nafsi yake. Katika Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8 tunasoma hivi: sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa. Sababu ya Kristo kuja, habari njema ni kwamba alikuja kuharibu kazi ya Ibilisi. Ufunuo 21 mstari wa 4 mpaka wa 5 inazungumza juu ya utaratibu mpya. Inasema hivi: naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa anayafanya yote kuwa mapya. Naye aketie kwenye kiti cha enzi anasema, tazama, ninayafanya mambo yote kuwa mapya. Mungu anaweka utaratibu mpya, anafanya kila kitu kuwa kipya. Huenda utakumbuka filamu moja maarufu ambayo Mel Gibson aliongoza inaitwa The Passion of the Christ. Kulikuwa na tukio moja katika filamu hiyo ambayo ilinisisimua sana. Ni pale Yesu anaposema, ni pale Yesu akiwa na msalaba na umati ulikuwa umemzunguka. Anahangaika kwa sababu amepigwa hadi akajikwaa, kisha anaanguka. Mama yake Mariamu yupo kwenye umati huo, anamuona akianguka na moyo wake ulihuzunika. Anakimbia kumsogelea mwanaye. Anapata upenyo ambao anaweza kuutumia kumsogelea. Anamtazama kwenye uso wake, na Yesu anageuka, Anamtazama Mariamu huku uso wake umejaa damu na unaona mwanga kwenye macho yake. Kisha anamwambia, tazama mama, ninafanya kila kitu kuwa kipya. Kwa hakika Yesu alijibu kwamba alipokuwa akienda msalabani, alikuwa akiharibu kazi ya Shetani. Kiukweli alikuwa akitengeneza utaratibu mpya kabisa kupitia damu yake iliyomwagika msalabani. Yesu hakusema maneno haya kwenye Injili ambayo baadhi kidrama kwenye mtazamo wa Mel Gibson, lakini alifanya hivyo katika kitabu cha Ufunuo. Maandiko kwenye kitabu cha Ufunuo hutupatia maono ya wakati ujao ambao Kristo atarudi na ufalme wake utasimamishwa kikamilifu. Wakati huo tunaambiwa kwamba utaratibu wa zamani wa Shetani umepita. Baadhi yenu wanaweza kufikiria kimakosa kwamba utaratibu mpya hauhusiani na hali yetu ya sasa. Mnadhani hautakuja hadi Kristo atakaporudi? Hii si sahihi. Leo tunaweza kusema kwamba utaratibu wa zamani unapita. Taratibu za zamani hazijapita, bali ndio yanapita. Mabadiliko haya kwa utaratibu mpya si ya siku zijazo pekee, bali kwa ajili ya sasa. Yanapaswa kuendelea kutokea sasa hivi duniani kama ilivyo mbinguni. Ndiyo, hayatafikia ukamilifu au utimilifu hadi Yesu arudi. Ila jambo muhimu ni hili: tunapaswa kuyafanyia kazi kuanzia sasa hivi. Hebu tuangalie utaratibu huu wa zamani dhidi ya utaratibu mpya. Hizi ni taratibu mbili ambazo zinakinzana. Katika utaratibu wa zamani, Shetani anatawala, yeye ndiye mfalme wa ulimwengu. Katika utaratibu mpya, Kristo ndiye anayeabudiwa. Taratibu za zamani zinatambulishwa na uongo na udanganyifu. Taratibu mpya ni ukweli tu. Katika taratibu za zamani kumejaa hofu na chuki. Taratibu mpya kuna uzuri na kuna upendo. Ule wa zamani kuna kutojali. Katika utaratibu mpya kuna huruma. Ule wa zamani kuna kukata tamaa. Katika mpya kuna furaha. Ule wa zamani kuna vurugu. Katika mpya kuna amani. Katika ule wa zamani kuna ukatili. Katika mpya kuna wema. Wa zamani kuna machafuko, katika mpya kuna utulivu. Na tunaweza kuendelea zaidi, taratibu hizi mbili zinatofautiana. Hivyo Missio Dei, utume wa Mungu ni kuanzisha utaratibu huu mpya duniani kama ulivyo huko mbinguni. Tunaweza tu kuelewa utume wetu kama watoto wa Mungu katika mwanga wa utume wake. Ikiwa dhamira yake ni kuanzisha utaratibu huu mpya duniani, basi huo ndio unapaswa kuwa utume wetu pia. Hili ndio agizo kuu, si jambo dogo, bali kueneza utawala wa Kristo juu ya kila nyanja ya jamii, kwenye kila nyanja ya kila taifa. Ni utume mkuu. Ikiwa wewe ni Mkristo, umeitwa katika utume na Mungu. Dhamira yake ni kuanzisha utawala wake duniani. Hebu tuendelee kuchunguza asili ya ufalme wa Mungu na thamani ya ufalme wa Mungu. Hebu tuone jinsi ulivyo tofauti na ufalme wa Shetani. Anguko lilipotokea liligeuza nia kamilifu ya Mungu juu chini, lakini utaratibu mpya wa Mungu unapokuja unageuza upande wa kulia juu tena. Mfumo wa thamani ya ufalme wa Mungu ni kinyume kabisa na ufunuo wa thamani ya dunia. Yohana Mbatizaji alitumwa kuandaa njia ya Kristo. Alikuja kuandaa njia kwa ajili ya ujumbe huu wa ufalme. Ujumbe wa Yohana ulikuwa tubuni, kwa maana mfalme wa Mungu umekaribia. Kutubu kuna maanisha kubadili mawazo yako, kubadili mtazamo wako. Kwa nini? Kwa sababu kuna ujumbe unakuja, na ujumbe huu ni wa kina sana, ni wa tofauti kabisa, kwamba usipobadili nia yako hutaelewa, hautaupokea. Ujumbe huu unasema kwamba ukitaka kuishi ni lazima ufe. Kama unataka kupokea lazima utoe. Ukitaka kuwa mbele lazima uende nyuma. Ujumbe unasema kwamba ikiwa unataka kuwa mkuu zaidi, basi unapaswa kutumikia. Unasema ikiwa mtu anakulazimisha kutembea maili moja, lazima uende maili mbili. Ikiwa mtu amekupiga shavu la kushoto, basi mgeuzie na la kulia. Mfumo wa thamani wa ufalme wa Mungu upo kinyume, ni tofauti kabisa na mifumo ya thamani ya ulimwengu huu. Thamani kuu ya ufalme wa Mungu ni ipi? Ipo hapa. Thamani kuu ya ufalme wa Mungu inapatikana katika midomo ya Kristo katika Marko 10 mstari wa 45, ambaye anasema hata mwana Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa maisha yake kama fidia ya wengi. Ninataka tuchukue muda kukitafakari kifungu hiki kwa sababu ni muhimu. Yesu anawataarifu wanafunzi wake wakiwa njiani pamoja kuelekea Yerusalemu wakitokea Yeriko. Hakika hii ndiyo safari ya mwisho ya Kristo kwenda Yerusalemu. Anakwenda Yerusalemu kwa mara ya mwisho kuukubali msalaba wa kufa. Unaweza kufikiria jinsi anavyojihisi, uzito ambao alikuwa nao kwenye nafsi yake, akijua kwamba ndani ya siku chache tu atatemewa mate, atavuliwa nguo, atapigwa na kumwaga damu, kisha kulazwa msalabani na kupigiliwa misumari. Wanafunzi wake wakiwa pamoja naye wanadhani kuwa wanafikiria kwamba anaenda Yerusalemu na kuwafukuza Waroma na kuanzisha ufalme wa kidunia, na wanataka vyeo vya mamlaka katika ufalme huo. Wanakuja kwa Kristo na kumwambia, Yohana anakuja kwa Kristo na anakuja kwa siri na kumwambia, Bwana, nifanyie chochote nitakachokuomba. Nifanyie chochote nitakachokuomba. Yesu anamwambia Yohana, unataka nikufanyie nini? Lugha gani ambayo Yohana anatumia? Anatumia lugha ya Bwana. Bwana anasema, nifanyie kile ninachotaka ufanye. Vipi kuhusu Yesu mfalme wa kweli? Anatumia lugha gani? Unataka nikufanyie nini? Hiyo ni lugha ya mtumishi hata kwa wakati huo. Nikuhudumie vipi John? Unataka nikufanyie nini? Kisha Yohana anasema, tutakapoingia katika ufalme wako Yesu, niketi kiti cha mkono wako wa kuume. Kisha wanafunzi wengine wakasikia na kuwa na wivu kwa sababu wanaona kwamba anajiweka mwenyewe kwenye utawala, mamlaka. Yesu anamwambia hapana. Hawakuelewa. Wanawaza kulingana na mfumo wa thamani wa ulimwengu huu ulioharibika. Anawaleta pamoja na anawaambia, tafadhali, tafadhali, nye watu hamuelewi. Mnafahamu jinsi watawala wa ulimwengu huu walivyo, wanatumia madaraka na mamlaka dhidi ya wengine. Lakini sehemu hii ni muhimu sana. Isiwe hivyo kwenu nyinyi. Yeyote anayetaka kuwa mkuu katika ufalme wangu lazima awe mtumishi wa wote. Hiyo ndiyo thamani kuu ya ufalme wa Mungu. Kwa maana hata mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa maisha yake kuwa fidia kwa wengi. Hili hapa ni swali langu kwako. Upi ni wito wako? Mungu amekuitia nini? Labda uko hapa na hujui, ninalo jibu kwa ajili yako. Mungu amekuita kuwa mtumishi. Kwa maana alisema katika Yohana 13 mstari wa 29 kwamba mimi Bwana wenu, mfalme wa wafalme, nimewatawaza miguu. Mnapaswa kuoshana miguu ninyi kwa ninyi. Francis Schaeffer anatuambia sasa dhamira yetu inapaswa kuwa ipi? Na anasema hivi, ninapenda maneno haya. Anasema tunapaswa kufanya kazi sasa hivi kwa mtizamo wa kazi ya Kristo iliyotimilika, kuleta uponyaji mkubwa kwenye kila eneo ambapo kuna mizozo au kuna uharibifu kwa sababu ya anguko. Hiyo ndiyo dhamira yetu. Tunafanya kazi kwa msingi wa kazi ya Kristo, Kristo iliyokamilika kwenye msalaba, kuleta uponyaji mkubwa. Lakini huu sio uponyaji kamili ambao utakuja pindi Kristo atakaporudi tena, bali tunafanya kazi kuleta uponyaji unaohitajika. Wapi? Kwenye kila eneo ambalo kuna tatizo kutokana na anguko. Ngoja nimalizie sehemu hii kwa kuuliza maswali. Nataka ujibu moja ya maswali haya matatu napofikiri juu ya mpango wa Mungu na wajibu wako katika mpango huu. Swali la kwanza, ni uovu gani uliopo duniani leo ambao unakusumbua?
Na unahisi unapaswa kusimama dhidi yake kuupinga. Ni uovu gani huo? Ubainishe. Pili, ni eneo gani linalokusikitisha kwenye ulimwengu huu wenye uasi? Utafanya nini ili kuleta uponyaji katika eneo hilo? La tatu, ni jambo gani zuri linaloonyesha ufalme wa Mungu? Je, kipi ni kizuri? Uzuri ni upi? Ili kulinda kitu hicho na kukiendeleza. Jibu moja ya maswali haya matatu na ufanye sehemu hiyo kuwa mpango wako.